Baada ya gemu ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC kutamatika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba wakiibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1-0 likitupiwa kambani na Meddie Kagere baada ya kufanyiwa sub akaweza kushinda goli hilo kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini Namungo ameondoka akiwa ameinamisha vichwa chini kwa kukosa alama yoyote katika mechi hii, lakini pia walikuwa pungufu uwanjani kwa mchezaji wao Abdulaziz Makame Bui kupatiwa kadi nyekundu kwa mchezo ambao ulikuwa sio wa kiungwana kwa tafsiri ya mwamuzi. Hapa tunaenda tukasikiliza takwimu za mchezo mzima wa siku ya leo, lakini pia tunaenda kumwangalia Ibrahim Ajibu ambaye ameweza kuingia katika kipindi cha pili na ndio mchezo wake wa kwanza kwenye NBC Premier League tangu msimu huu uanze. Amepiga pasi ngapi na zilizofika ni ngapi? Tupo naye Pancras Lemi ambaye ni anahozi akaunti hiyo ya mpira takwimu na atatuelezea mchezo mzima pia. Habari yako?
Salama tu, habari.
Mechi imetamatika hapa kwa Mkapa, Namungo dhidi ya Simba Sports Club. Takwimu kwa upande wa timu zote mbili, yani mechi nzima kiujumla.
Ya, mechi ilikuwa nzuri sana, mechi ya ligi kati ya Simba Sports Club pamoja na Namungo. Mpira ulikuwa na tension nzuri sana pia tukicheki katika namba tunaona Simba walidominate na walicheza mpira vizuri sana. Kwa hivyo kwa upande wa Simba tunaona walikuwa wamepiga jumla idadi ya pasi zilizofika ni 497 huku Namungo wakipiga pasi 202 wakiwa na ball possession, umiliki wa mpira Simba na asilimia 71, wakati huo Namungo wakiwa na asilimia 29. Kwa hivyo kwa namna hii inaonyesha kabisa kwamba Simba walikuwa bora kila idara na Namungo walikuwa wamepotea katika hii game wanasema. Na kwa nini ilikuwa hivyo? Tunaona kabisa baada ya kupewa red card Bui Abdulaziz Makame, hii iliwafanya kabisa Simba wawe bora zaidi katika eneo la kiungo na kuwa wanashambulia mara kwa mara. Kwa hivyo tukiangalia takwimu za mechi ya leo tunaona kwa wachezaji wa Simba waliopiga pasi nyingi tunaye Jonas Mkude, alikuwa ni kiungo ana hold, pia alipiga pasi 78 zilizofika, pasi 4 zikipotea akiwa na wastani wa asilimia 95 kwa upande wa Simba. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye alikuwa bora sana leo.
Kwa upande wa Ajibu ambaye aliingia kipindi cha pili, pasi ambazo amepiga, lakini pia ni ngapi ambazo zimefika, kwa sababu hatujamuona msimu wa ligi huu toka uanze kwenye NBC Premier League. Tumtazame Ajibu ambaye leo ameweza kucheza katika kiwanja hichi cha Mkapa.
Okay, Ibrahim Ajibu ni game yake ya kwanza, ni kwa muda mrefu sana alikuwepo nje. Kwa hivyo leo akiwa ameingia na kuisaidia timu yake kuweza kupata pointi 3. Alikuwa amecheza kwa muda wa dakika 29 akichukua nafasi ya Bernard Morrison na alikuwa amepiga pasi 28. Katika pasi 28 alizopiga ni pasi 22 pekee zilifika, kwa hiyo alikosea pasi 6 hapa. Kwa hivyo alikuwa na accuracy ya kupiga pasi asilimia 79, yani wastani wa kupiga pasi, huku akiwa ametengeneza nafasi 3 za magoli. Moja akiwa amempatia Shabalala akakosa goli la wazi kabisa. Kwa hivyo inaonyesha kabisa Ibrahim Ajibu alikuwa bora na pia alihusika katika goli. Alifanya build up ya goli kwa sababu yeye ndiye alianzisha foul kwa Mohamed Hussein ambaye alitoa assist kwa Meddie Kagere na kuweza kuwapatia Simba ushindi.
Kwa takwimu hizo, endapo kocha atampa nafasi Ibrahim Ajibu, tutegemee makubwa kutoka kwake.
Ya obviously Ajibu kuna kitu amekionyesha leo pamoja na Mkude, walionyesha utulivu tofauti na mara kwanza Simba walikuwa wanafika golini lakini watengeneze nafasi ambazo zilikuwa zinaweza zikazama goli. Kwa hivyo Ajibu akipata playing time ya kutosha, naamini atakuwa threat na atakuwa mchezaji mmoja muhimu sana, kwa sababu tumeona ana utulivu na ana uwezo wa kutengeneza nafasi kwa mastriker ambao wanajua kujiposition vizuri.
Shukran sana.
Karibu sana.
Mtazamaji wa Shutikali TV, huyo ni Pancras Remi ambaye ametutolea takwimu za mchezo mzima Simba dhidi ya Namungo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Lakini pia kwa upande wa Ajibu akiwa amepiga pasi 28 lakini zilizofika ni 22, inaonyesha kwa namna gani alikuwa akitamani sana kuperform kwa kuitumikia timu yake, lakini pia kutoa jasho lake kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club. Na alichokifanya kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa hapa na Pancras ni kwamba huenda akaendelea kuwa bora zaidi endapo atapata nafasi. Mimi ni Zaina Mohamed, lakini mwenzangu ni Hatib Shutikali.